Haleluya, haleluya! Kwa sababu unachokitafutia kwenye mikono ya Mungu kitakuwa kinaonekana kwao na kitakuwa hukumu kwao. Kwa nini? Kwa sababu wao uliweza, wao wameshindwaje? Kwa nini? Kwa sababu walishindwa kutembea na Mungu wako, walishindwa kumuishi Mungu wako, walishindwa kufanya kwa kiwango ambacho Mungu anakufundisha. Kweli ambayo Mungu anakupatia inatawala vizazi baada ya vizazi, na ndio maana maandiko yanazungumza kwenye kile cha kitabu cha Kutoka ile sura ya 19, nasema ndipo utakapokuwa tunu kwangu na kwa mataifa yote ya dunia, ndipo utakapokuwa tunu. Kwani Mungu anasema ndipo utakapokuwa tunu, maanake unakuwa bora kuliko mataifa yote duniani. Huwezi kuwa bora. Mfalme akasema tupate wapi mtu kama huyu? Kilichomfanya Yusufu aonekane wa tofauti ni lile neno alilolijua. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile kweli aliyotembea nayo. Kanisa, huwezi kutembea na kweli, umekwisha. Ndio maana Yesu anasema sikuja kuleta amani, nimekuja kumwaga moto. Nimekuja kumwaga moto, kwa sababu unaweza ukaona fikiri kile unachokifanya kitakuinua. Kinachokuinua ni lile la Mungu, kwa sababu mahali unapoenda kuna watu wamekaa, na kazi unayotaka kwenda kufanya kuna wengine wanafanya.
Amen.
Inawezekana wao ni kwa ubora kuliko wewe, na kazi ya Mungu kukufanya wewe kuwa bora kuliko wao ni kukifanya cha kwako kuwa bora kuliko cha wengine.
Amen.
Usipokaa sawasawa kwa hili neno, kwa sababu hili neno linatawala maneno yote. Haijalishi walienda kuzimu wakatamkiwa kuwa watakuwa bora, wewe utakuwa bora kuliko wao. Na ndio maana unaweza ukaona Musa alikuwa bora kuliko waganga na wachawi waliokuwepo kwenye jumba la mfalme, hata kama ni wachawi wamekaa muda mrefu na Farao, lakini Musa alipoingia alikuwa bora kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yusufu alipoingia kwa Potifa alikuwa bora kuliko watu wote waliokuwa kwenye nyumba ya Potifa.
Amen.
Kwa nini alikuwa bora? Ni kwa sababu alikuwa na kweli. Kanisa, unataka kuwa bora, unataka kuwa tunu kwa Mungu, kitu cha thamani. Utakachosema Mungu akusikilize, utakachosema Mungu afanye, lazima kwanza utembee katika kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakuelewa pia hivi, nimemhakikisha Mungu. Ukiona kuna jambo linaniumiza siku nzima, nimekaa nalitafakari, nageuka huku nalitafakari, manake muda mchache Mungu lazima aingilie kati, lazima aingilie kati jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukasema leo anafundisha asome maandiko, lakini ninachokwambia kwa sababu nilishafundisha.
Amen.
Kwa sababu kanisa, usipogeuka ukatembea katika kweli, mwanangu, utakuwa msindikizaji. Leo nimekuona umekuja na yeboyebo, kesho utakuja na yeboyebo. Kama sio yeboyebo, kanda mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama sio kanda mbili, basi ndakuona sasa umeshindwa kununua ni kilemba kama cha ndugu yangu pale, umekuja na cha wenzetu wa huko nje duniani, umekuja na vilemba vyao. Kwa nini? Kwa sababu unatamani msaada ili waendelee kukutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kweli ni nguvu inayomiliki mafanikio kizazi baada ya kizazi. Kweli ni nguvu inayomiliki mafanikio, na ndio maana kufanikiwa kwa Yusufu kulitegemea kweli anaipeleka kwa baba yake. Kweli unayoenda nayo mbele za Mungu ndiyo itakayokufanya ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatamani kufanikiwa, lazima utembee katika kweli. Unatamani kuwa mkuu, lazima ujue kuishi katika kweli. Nilikwambia kubali wakati mwingine kulaumiwa kwa sababu ya ukweli. Haijalishi ukweli huo unauma kwa kiasi gani, unauma kwa kiasi gani, unauma kwa kiwango gani, lakini afadhali ukakataliwa au ukafukuzwa kazi kwa sababu ya kweli, watakutafuta.
Amen.
Watakutafuta. Yusufu walimuuza kwa sababu ya ukweli, walienda aliko ili wapate shibe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikwambia kweli inamiliki shibe.
Nisome sasa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 15. Okay, Kumbukumbu la Torati sura ya 15. Nitaanzia mstari ule wa 4. Ngoja nianzie wa 3. Anasema waweza kumtoza mgeni, lakini kila umwiacho kwa nduguyo mkono wako utamwachilia. Anazungumza kwa habari ya kukopesha. Mstari wa 4 anasema, lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubariki kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi. Hebu nianzie pale juu mwanzoni kabisa. Nataka uangalie alichokuwa anawaambia, taratibu alizokuwa anawapatia. Anasema kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Ya jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji na akiachie alichokopesha mwenzie, wala asimlipize mwenziwe wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Anasema waweza kumtoza mgeni, maanake mtu ambaye hajaokoka, lakini kila umwiacho kwa nduguyo mkono wako utamwachilia. Nduguyo maanake mtu aliyeokoka au aliyeamini kama wewe. Lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niishi hapo kwanza. Angalia, anasema lakini Bwana atakubariki, lakini kule juu ameweka utaratibu wa maachilio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakopesha fedha, unachukua riba. Anazungumza, anasema baada ya mwaka wa 7 achia, usimtoze, usimtoze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kama ni mfanyakazi mwachie. Kama ni mtumwa ulinunua wakati ule walikuwa wananunua watumwa, mwachie aende akawe huru. Na kama hujamwachilia ni mwaka wa maachilio. Alafu anasema utakapofanya haya Bwana atakubariki kweli. Hakutakuwa na masikini kwako.
Amen.
Hakutakuwa na masikini kwenye familia yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia hii kweli, utakapofanya sawasawa na kile ambacho Mungu anakwambia, anazungumza, anasema naye Bwana atakubariki kweli.
Amen.
Maana yake kuna watu ambao hawabarikiwi kweli.
Amen.
Kuna watu ambao Mungu hajawabariki kweli.
Amen.
Na ndio maana hizi baraka walizonazo zinawatengeneza wengine kwenye familia kuwa maskini.
Amen.
Vinawatengeneza wengine kwenye familia kuwa maskini kama vile wazazi wao hawana kitu. Na ndio maana tuna watoto wazazi wao wana magari wanatembea huko, lakini watoto wao wanaishi kama chokora.
Amen.
Wanaishi kama machokora. Wana uwezo ndugu zao, lakini wana watu ambao ni maskini. Kwa nini hawana uwezo? Na heshima walio nayo haina nafasi ya kwenda kwa ndugu zao, haina nafasi ya kwenda kwa watoto wao. Na ndio maana unaweza ukawa wewe una heshima, lakini unazaa watoto ambao ni kapuku, kama hutotembea katika kweli. Kwa nini? Kwa sababu kweli inawabeba na wao. Na ndio maana kweli ya Yusufu iliwabeba familia ya baba yake. Kweli ya Yusufu ilibeba familia ya ndugu zake. Waliishi salama, walikuwa hai wasife, ni kwa sababu ya ile kweli. Ukitembea katika kweli, una nguvu ya kuwabeba ndugu zako.
Amen.
Acha vikusumbua vinavyoweza kusumbua, vikuseme vibaya vinavyoweza kusema vibaya, lakini kweli iliyoko ndani yako ndio kona yao.
Amen.
Kweli iliyoko ndani yako ndio uzima wao. Kweli iliyoko ndani yako ndio baraka wao. Kweli iliyoko ndani yako ndio ushindi wao. Haijalishi wanakudharau, haijalishi wanakukataa, haijalishi wanajitenga na wewe. Wewe kazi yako songa mbele, tembea katika kweli, ishi katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulinzi wa ndugu zako umebebwa na kweli.
Amen.
Umebebwa na kweli. Hakuna mtu atakayeumwa ovyo ovyo ili wewe utoe pesa.
Amen.
Kama utatembea katika kweli.
Amen.
Lakini kama unaigiza, shauri zako. Kwa sababu Mungu anapokuinua kwenye familia, akiumwa mtu wote umekodoa macho kwako. Na mtu wa kwanza kupigiwa simu ni wewe. Wewe unaweza ukafikiri unapendwa. Unaweza ukafikiri umeheshimiwa, wanakusogezea laana.
Amen.
Ili wao wanakulaumu usipofanya tu aseme hii amekataa. Unajua anajionaga sana yule. Anataka tumnyenyekee, anataka ajione yeye Mungu. Watakusema. Lakini kwenye familia kila mtu akiwa na uwezo, hakuna atakayemfuatilia mwenzake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wakajiuliza kwa nini nyumba za maskini wazazi wanapokufa huwa zinauzwa? Huwa zinauzwa. Kama ni mashamba yanauzwa. Kwa nini huwa yanauzwa? Kwenye familia watu wengi maskini wamekodolea macho hapo hapo.
Amen.
Wamekodolea macho hapo hapo. Huyu anasema yangu na huyu anasema yangu, mpaka baadaye mnaanza kulogana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kweli inamnyanyua kila mmoja kwa kiwango chake. Nisikilize Yakobo wakati anatoka kwa mzee Labani, anakuja kwa ndugu yake, Esau ambaye alichukua mbaraka wake. Wakati anaenda na mibaraka aliyonayo, anamkuta Esau naye ana makundi ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamwambia chukua hizi, anamwambia na mimi nina jeshi kubwa. Yakobo anakuja na watu na ndugu yake na watu. Bwana Yesu asifiwe. Haji kwa sababu wewe ni masikini, haupokei kwa sababu una shida, unapokea kwa sababu ya kutengeneza urafiki, ya kutengeneza undugu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, ukitembea katika kweli, Mungu apokee sadaka zako kwa sababu yeye ni masikini, ni kwa sababu ya mahusiano, ni kwa sababu ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna watu hautawachangia fedha ya harusi kwa sababu hawana.
Amen.
Utatoa kwa sababu kuna watu wanataka ushirikiano.
Amen.
Kwa sababu wanataka ushirikiano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ukiamua kuandaa sherehe yako ya harusi ya watoto wako, ukiandaa gunia moja la mchele, si unalisha watu 100 au 200?
Amen. Amen.
Maanake kilo 100 wanakula watu 200. Sherehe yako unataka iwe na watu 200. Unanunua mwenyewe, unanunua na kambuzi kako, watu wanakula, vijana mtaani mpaka wanasaza hapo, hakuna cha kadi, hakuna cha nini.
Amen.
Wanakuja kuchanga, wanachanga kwa sababu ya ushirika.
Amen.
Hawachangi kwa sababu hauna.
Amen.
Wanatoa kwa sababu una ushirika. Na ndio maana anasema hapatakuwa na masikini katika familia yako.
Amen.
Manake kweli inaondoa masikini kwenye familia, inaondoa watu wasio na chochote kwenye familia, inaondoa umasikini. Ukiona hautaki kutembea katika kweli, unatengeneza umasikini kwa familia yako, unatengeneza umasikini kwenye nyumba ya kwako.
Amen.
Wala hapatakuwa na aliye maskini.
Amen.
Kweli inaondoa umaskini.
Amen.
Unashangaa wewe unafanya kazi, mitoto inalewa huko, inasema mzee atabomoka saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unahangaika unafanya kazi, mtoto linakuja nyumbani bibi kubwa, hakuna buku hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na mitoto ilivyo haina adabu, inakuja bibi mkubwa, hakuna buku hapo, haioni hata aibu, haioni hata aibu. Kwa nini? Kwa sababu umetengeneza kizazi cha maskini.
Amen.
Yaani mtoto badala ya kuja kusema nikachukua baraka kwa wazazi, aje tuna kipaseli chake kidogodogo amkabidhi mzazi, anakuja kutafuna vilivyoko nyumbani.
Amen.
Lazima umwambie Mungu, sitaki hiyo, kwa sababu watoto wengine ukiwa nao wanakuwa majuto kwenye familia.
Amen. Amen.
Mimi nakwambia wakati mwingine umekaa na mke wako mnacheka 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 mnashangaa mtoto amekuja. Mimi nyumbani sina kitu. Kama mwana wenu anataka kunikimbia. Ya kwangu mimi nakubutua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kweli unajiweka chini? Ndio maana mtu yeyote asiyetembea katika kweli anaishi chini, anaishi kwenye maisha ya chini. Mtu muongo ni tabia ya shetani anayekaa chini. Na ndio maana sema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nje. Ukishakuwa tayari una wewe ni muongo muongo, una vijia vya kona kona, maisha yako yanakuwa ya chini.
Amen.
Yanapokuwa ya chini, wengine wanakukanyaga, wanakutembelea, wanakutembelea.
Amen. Amen.
Kweli na kuweka juu kama Mungu wako alivyo juu.
Amen.
Na ndio maana nimekwambia kweli na ushirika kati yako na Mungu. Kweli na kuinua inakupandisha aliko Bwana. Kweli na kupeleka mahali ambapo Mungu ameketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauna kweli, unakuwa na maisha ya chini. Utashangaa hata wale ambao ulikuwa unaona wajinga wajinga darasani wanakuajiri, wanakuambia vipi, hauna kazi, njoo.
Amen.
Si unajua kuna watu wengine tumesoma nao, lakini ukienda ukiangalia namna anavyoishi unaanza kujiuliza, huyu jamaa amepita wapi?
Amen.
Unaanza kumuona kama mchawi. Hapana, hapana.
Amen.
Na ndio maana kweli inakupatia watu wa heshima, watu maarufu, wenye uwezo, sio maskini,
Amen. Amen. Amen.
sio maskini. Na ndio maana kweli iliyokuwa kwa Yusufu ilimuunganisha na Potifa. Potifa hakuwa maskini, alikuwa na watu.
Amen.
Ilipo ile kweli aliyokuwa nayo ilipompeleka gerezani, ikamuunganisha na mkuu wa gereza, gereza likawa chini yake.
Amen. Amen.
Ile kweli aliyokuwa nayo alipoenda kwa mfalme ikamuunganisha na mfalme na nchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unakuwa na marafiki ambao wanajikuna chao. Wa nini sasa? Watakufanya umtende Mungu dhambi.
Amen.
Mimi nakwambia kuna wengine watakufanya umtende Mungu dhambi.
Amen.
Kwa sababu kuna wakati mwingine watakuja watasema naomba mwenzio sukari imeisha, ukiangalia una sukari ya kunywa tu mtoto wako.
Amen.
Utajikuta umesema uongo, hata mimi sina. Lakini unayo kidogo ya mtoto wako. Unayo kidogo imebaki huko ndani, utajikuta umesema uongo.
Amen.
Watakutendesha dhambi.
Amen.
Watakutendesha dhambi. Mwingine atakuja, sina nauli, nataka niende nikamwone mama mdogo, nisaidie nauli. Utasema sina hata hela huku ndani, sina hata hela kweli, ningekupatia. Unaposema kweli, una 5,000 imebana kule ndani, unaona ndogo, haikutoshi hata wewe.
Amen.
Kwa hiyo unajikuta umesema uongo. Usipotembea katika kweli, unatengeneza umaskini. Shetani ni maskini, sio mmiliki wa vyote.
Amen.
Unaanza kuyaishi maisha ya shetani ukiwa hujui. Na ndio maana kuna watu wametengenezwa kuishi maisha ya shetani hawajui. Kwani kwa sababu hawajui kweli, hawajui maisha ya Mungu na maisha ya shetani.
Amen.
Kwa kuwa hujui maisha ya Mungu na maisha ya shetani, kiwango cha maisha ya Mungu na kiwango cha maisha ya shetani, unaweza kuyaishi maisha ya shetani, ila haujui maisha unayoyaishi ni ya shetani.
Amen.
Kama wale ukiangalia kwenye Yohana 8, hawa walikuwa ni mali ya shetani, ila sio utaomba uwe huru, sio utakemea uwe huru.
Amen.
Unajua kwenye ulokole tumefundishwa kuvunja, kubomoa, kung'oa, kuteketeza, tunaharibu, tunapiga, tunabomoa. Kuna vingine havibomoki, vinaondoka kwa kweli.
Amen. Amen.
Kuna vingine havivunjiki, vinavunjika kwa kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kanuni za rohoni. Kanuni za rohoni, kwa sababu kuna umaskini mwingine hauondoki kwa kukemea mapepo eti roho ya vizuizi. Ninakuharibu, ninafungua mafundo ya uchawi na uganga, ninafungua roho za mapooza. Utapoa mwenyewe. Utaomba, mwisho wa siku unakuta unapoa mwenyewe. Unapoa, unapoa. Ulikuwa unaamka saa 10 kuomba, unashangaa saa 12, saa 12 unakuta saa zingine hivi ndege chukili chukili, na jua limewaka hilo kweupe. Hauombi hata kuomba, unapoa mwenyewe. Kuna mengine lazima uwe makini. Ukishaijua kweli, unachokisema kinatokea, unachokisema kinafanyika, unachokisema kinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kweli ni nguvu ya kuongezeka, na ndio maana kweli ya Yusufu ilimfanya wamnyanyue kama mfalme, wamweke kwenye shimo. Walipomweka kwenye shimo kama mfalme, baadaye wakamtoa. Walipomtoa wakampandisha kwenye ngamia, kumpeleka kwenye nchi ambayo sio ya kwao. Alikuwa anasafiri kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata Yesu anapoenda kusulubiwa alipanda mwanapunda, hakwenda kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Anapokwenda kutangaza ufalme, anapokwenda kutangaza kuwa imekwisha, alipanda mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anapokwenda kutawala hakwenda kwa miguu, alipelekwa, akauzwa kama mfalme, kama mtu mwenye nguvu. Lazima uelewe kweli haikufanyi wewe kuwa dhaifu. Udhaifu wa watu wengi ni kwa sababu sio wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, udhaifu wako unatokana na nini? Muulize akujibu udhaifu wake unatokana na nini? Kwa sababu usipokuwa mkweli unakuwa dhaifu kweli. Unakuwa mwoga. Na ndio maana nilikuwa natafuta namuuliza Mungu, hawa jamaa waliwezaje? Wanaenda ugenini afu wanasema chakula chako hatuli, tunataka chakula tunachokitaka. Wako ugenini, wako kwenye nchi ya mfalme, yani umewachukua mateka alafu wanakufanya wewe kuwa mateka. Yaani wewe ufanye wanachokitaka wao, sio wao wafanye wanachokitaka wewe. Ile kweli iliyokuwa ndani yao ilikuwa inawapatia ujasiri. Ile kweli iliyokuwa ndani yao ilikuwa inawapatia haki ya kuwaendesha waliowateka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nisikilize, Sauli alisema niitie. Alimuita mpunga pepo yule mwanamke aliyekuwa amebaki kwenye milima, akamwambia nipandishie, nipandishie Samueli. Samueli alipopanda, angalia mganga wa kienyeji mwenye alipiga kelele. Alipiga kelele. Kwa sababu unaweza ukafikiri unamleta mtu kama mateka, lakini wewe ndio unakuwa mateka wake. Unakuwa mateka wake. Na ndio maana hawa jamaa walitawala nchi ambayo sio yao, hata kama walichukuliwa kama watumwa, lakini walikuwa waliwateka wenye hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuiteka kuzimu, lazima utembee kwenye kweli. Kweli inaiteka hadi kuzimu. Watu wataliita jina lako, watu wataiba nguo zako, lakini watajishangaa umekuwa watumwa wako. Inawezekana uelewi sawa sawa. Ukisoma Biblia mahali fulani, sitaki niseme, utajitafutia mwenyewe. Wale maadui wa wana wa Israeli walipoliteka sanduku la agano, walipolichukua sanduku la agano wakalipeleka mbele ya Dagoni mungu wao. Maandiko anasema walipoliweka lile sanduku, asubuhi wakakuta Dagoni amevunjika miguu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine wanakuta ameinama, Dagoni anasujudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baadaye wanakuja wanakuta amekatika na mikono. Bwana Yesu asifiwe. Wanafikiri wamekuleta mateka, kumbe wanajipelekea laana, kumbe wanaipelekea uharibifu, kumbe wanaipelekea mabaya. Kweli haijawahi kushindwa popote. Popote watakapokupeleka wanajitafutia matatizo, wanajitafutia shida. Haijalishi wanaroga, uchawi utaondoa wenyewe, uganga utaondoa wenyewe, maana kweli haifi. Kweli haifi kwa uchawi. Kweli haizuiliwi kwa uchawi. Kama uelewi, kamuulize Musa, waulize na wale waganga ukikutana nao na wachawi waliokuwa kwenye jumba la kifalme.
Hivi kwa akili zako unafikiri hawakuroga kumzuia asije akapata heshima kwenye jumba la kifalme?
Amen.
Hivi kwa akili zako unafikiri hao waganga hawakufanya uganga wao waliozoea? Kwa sababu kila silaha walionayo mtu ina kazi.
Amen.
Biblia haijafafanua kila kitu, lakini inawezekana waliroga, inawezekana walifanya uganga, lakini ule uganga ulikuwa hauna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli inaua uchawi, kweli inaua uganga kabisa. Leo hii tuna watu wameokoka wanazungumza habari ya uganga, habari ya uchawi. Nilikwambia hiyo sio level yako. Wewe ni wa kukutana na shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapotembea katika kweli, nguvu ya uchawi inakufa yenyewe, nguvu ya uganga inakufa yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana waliofanya uganga na uchawi, heshima yao ilikufa taratibu, ilikufa taratibu. Kwa nini? Wamekuja walio wa kweli. Unapokuwa katika kweli, hakuna anayekuzidi, hakuna anayekuzidi.
Amen. Amen.
Acha kuwa na tamaa ya vitu vidogo vidogo, acha kuwa na tamaa ya mambo madogo madogo.
Amen. Amen.
Simama katika kweli. Na ndio maana Biblia inasema hapatakuwa na aliye maskini kweli.
Amen.
Kwa nini? Hata unaweza ukawa huna kitu, lakini utakuwa na marafiki wenye kitu ambao watakufanya ufanikiwe.
Amen. Amen.
Utakuwa na ndugu wenye kitu ambao watakufanya ufanikiwe, kwa sababu ukishakuwa na Mungu hauwi binafsi.
Amen. Amen.
Ukishakuwa na Mungu hauwi wewe peke yako.
Amen.
Japokuwa katika watu unaowasaidia, ukiwasaidia wasiojielewa watakutukana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna mwingine ukimsaidia, alafu mwisho wa siku ukimuita, anakwambia hivi, hivi ananiita kwa sababu alinisaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwambia jambo linalomsaidia, anasema ananipelekesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ananipelekesha. Anaona ni jambo ambalo linamjenga, wakati mwingine linamfundisha yeye mwenyewe, anaona kama unampelekesha.
Amen.
Kwani kwa sababu hajui kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hajui kweli, anaona kama unamnyanyasa. Wakati mwingine unamwambia fanya hiki, fanya hiki, kwa akili zako unajua akienda kule atajifunza kitu, akitoka kule atajifunza kitu, akitoka kule atajifunza kitu. Tunaona sasa mnaanza kufuta, mnaanza kufuta. Kwa nini? Hajui ukweli, hajui ukweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa kuwa hajui kweli, inayomfanya yeye atumwe kwa wakati huu. Kama ueleka uulize watoto wanaokula ada walizopewa na wazazi wao.
Amen.
Hajui ukweli mzazi wake anataka nini kwake.
Amen.
Kama uelewi, kaangalia watoto wanaofanya kazi na baba zao, wanaiba hela ofisini kwa baba zao.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hajui ukweli baba yake anataka nini.
Amen.
Anabomoa maisha yake mwenyewe, hauelewi. Kaangalia watoto wanaoiba nyumbani kwao.
Amen.
Na wewe ambaye hujazaa, hujawa na watoto, omba sana kwa ajili ya kizazi chako kinachokuja, kwa sababu kuna watoto wengine vinyamkela,
Amen. Amen. Amen.
vinyamkela. Yaani ukitoka, yaani unatoka nyumbani umeacha watoto wako, lakini mlango banana, weka na likufuli kabisa. Usipoweka likufuli unakuta huko ndani kumeharibika. Kwa nini? Kwa sababu hajui kweli. Unahangaika wale, unahangaika waishi vizuri, ukijenga umewatengenezea mazingira ya kuwa ninapoondoka nisije nikawaacha wananyanyasika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapoondoka nisije nikawaacha kwenye mateso, kwa sababu kazi ya mzazi anamwandalia mtoto wake mazingira. Mzazi huwa na tabia ya Mungu ndani. Mungu hakumuumba mtu kama hajaandaa mazingira.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwa huyu mtu anapokuja afikie hapo kwenye hii bustani, atakula, atakunywa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mzazi yoyote ana tabia ndani yake ya kiungu, hata kama ni mwizi. Hii asili ya kiungu huwa haifi. Hata jambazi wanajenga kwa ajili ya watoto wake. Hata jambazi au mchawi huwa anatengeneza kwa ajili ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ile asili ya kiungu huwa haifi. Ile asili ya malezi ya Mungu huwa haifi, vitakufa vingine, shetani anaweza kaua vingine, lakini hicho tu huwa hawezi kuua, hawezi kukiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia hapo mbele huko huko. Mimi sijui kwa nini nazungumza sana bila kusoma maandiko, ila Mungu aliyetaka kusema na wewe anajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 15 anasema kwamba utasikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, haya uyatunze maagizo haya yote ni kuagizayo leo kufanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utawatawala mataifa mengi, wasikutawale na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitawaliwe na wao. Angalia kweli ilivyo, inakataa wewe.